Karibu sana mpendwa mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Karibu sana katika kipindi kizuri kabisa cha Gospel Sound ambapo pandani basi kunakuwa kuna mambo mengi ambayo tunayazungumzia yanayohusu tasnia nzima ya muziki wa Injili. Lakini kama ilivyo ada basi tuna segment mbili katika kipindi chako hiki kizuri kabisa. Segment ya kwanza ni Gospel News ambapo hapo basi unapata kufahamu yale mengi ambayo yanajiri na yale yatakayojiri katika tasnia nzima ya muziki wa Injili. Lakini katika segment ya pili tuna kitu kizuri kabisa ambacho kinafahamika kama question and answers, yani maswali na majibu, ambapo hapo basi tunakuwa na mwimbaji ambapo basi tunakuwa tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na huduma yake. Karibu sana mpendwa, lakini kitu kizuri kabisa usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Langu jina naitwa Nerita Katula, lakini nitakaporejea hapa basi nitakwambia kwa siku ya leo tumetembelewa na mwimbaji gani katika studio zetu pendwa kabisa za Mikono Salama Online TV. Karibu sana.
Shuhudia ukuu wako, vile wewe umefanya leo niimbe, vile wewe umefanya leo niseme wewe ni mwema, toka chini umeniinua.
Kwambia basi katika segmenti yako pendwa kabisa ya maswali na majibu, leo tumetembelewa na mwimbaji anayefahamika kwa jina la Hosiana Moses. Ni mwimbaji basi kutoka hapa hapa mkoani Dodoma. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Unaendeleaje na huduma?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, lakini kwa siku ya leo basi tutapata kufahamu mengi ambayo yanaendelea katika tasnia nzima ya muziki wa Injili. Na tukianza basi moja kwa moja, inasemekana kwamba kuna baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili hawaendani na matendo yao. Tukizungumzia sana sana wale waliookoka, inasemekana kwamba wengi wao wanafanya kazi ya kuimba, wanaimba nyimbo za kumtukuza Mungu, tunafahamu hivyo, lakini hawaendani na matendo yao, yani hawakiishi kile ambacho wanakiimba, ukizingatia na wao wenyewe wameokoka. Wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili unazungumziaje hili swala na unawashauri nini au unawashauri kitu gani waimbaji hawa? Karibu sana.
Asante. Kwanza tunatakiwa tuishi kile ambacho tunakiimba. Huwezi kuambia watu kwamba nifuateni kile ninachokisema lakini msifuate matendo yangu, ni kitu kigumu. Kwanza Biblia yenyewe inasema imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo lazima utuonyeshe matendo kwamba unasema tuokoke alafu wewe haujaokoka, ni kitu ambacho sio kirahisi. Kwa hiyo lazima kwanza wewe umeokoka, alafu unavyotuambia kwamba na sisi tuokoke. Kwa hiyo tunasikiliza kile unachotuambia, lakini pia tunafuata na matendo yako vile unafanya, inakuwa ni rahisi kidogo kuelewa. Yeah.
Na vipi sasa kuhusiana na hili swala la baadhi ya waimbaji kuvaa mavazi ya kidunia? Ama tunaona video nyingi kwa sasa, sio nyingi, tuseme tu kuna baadhi ya video tukiangalia the way wanavyocheza, yani wanacheza kwa miondoko ya kidunia kabisa. We kama mwimbaji wa nyimbo za Injili unazungumziaje swala hili? Karibu.
Kwa mimi hapa sitaki kuzungumzia sana kuhusiana na swala la mavazi, kwa sababu kwanza Biblia yenyewe inasema tusifatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo sasa kama unaona mtu anaifatisha namna ya dunia moja kwa moja, wewe jua tu huyu mtu hajaokoka. Hapo hamna kingine cha kuendelea kumfuatilia na nini, wewe tu jua huyu anafanya biashara, yuko na biashara zake zingine ambazo anajua yeye. Kwa sababu Biblia inaposema usifatishe namna ya dunia hii, haijaongeza na kingine, yaani imeweka nukta, usifatishe namna. Kwa vitu vya dunia vinajulikana ni vingi. Sasa kama mtu anaamua kufatisha namna ya dunia, sasa hiyo ni yeye, anajua yeye. Yes.
Kwa maana nataka kusema kwamba mavazi yanamata sana katika swala zima kabisa, ama mavazi yanamata sana kwa mwimbaji pale anapoenda kuhudumu katika mikutano.
Ya, swala la mavazi ni la muhimu sana kwa sababu kabla watu hawajakuona au watu hawajaona kile unachokiimba, kitu cha kwanza wanachoona ni mavazi, physical appearance, yani muonekano ni kitu cha kwanza, sio kwa mwimbaji tu, hata kwa wahubiri. Unaona mara nyingi wachungaji wanavaa suti, unafikiri kwa nini? Yaani mhubiri hawezi kusimama akavaa kitisheti, huwezi kumuelewa sema huyu mchungaji huyu au nani. Ndio maana hata waimbaji pia na sisi tunataka tuvae vizuri. Yaani unavaa, yani unapovaa wewe mwenyewe unajua kabisa hii nguo Nikivaa watu hawatanijaji, watu wataulizana maswali. Wewe huwezi kutupa maswali kwa nguo zako ulizovaa alafu ukataka kutulazimisha tu tuelewe kile unachokiimba, sio rahisi. Hatuwezi kuelewa kwanza huyu vipi? Yaani tutakuwa na maswali. Kwa hiyo cha kwanza, yani mavazi ni muhimu sana. Kwa hiyo ndo maana yani sijui nieleze, lakini mavazi ni swala la muhimu sana kwa mwimbaji yoyote. Yani uvae nguo za heshima. Nikizungumzia nguo za heshima simaanishi sasa uvae dera. Vaa nguo ambayo wewe mwenyewe unajua hii haitawapa watu maswali. Amina, Mungu awabariki.
Na vipi sasa kuhusiana na wale waimbaji ambao hawajaokoka, wewe unawazungumziaje hao?
Waimbaji ambao hawajaokoka sijajua kama wako waimbaji ambao wanaimba huku hawajaokoka, lakini kama wapo mi tu ni washauri kwamba waokoke, kwa sababu kila kitu wanaijua. Anapoenda kuimba ni kwamba ameimba maneno ya kwenye Biblia, si ndio? Kwa maana kwamba wokovu anaujua, dhambi anaijua, lakini anaamua tu kuacha kwa makusudi asiokoke. Yani hiyo sasa ni swala la kwake yeye binafsi, lakini kila kitu anajua, kila kitu kimewekwa wazi, wokovu anaujua, kila kitu anakijua. Labda tu ni washauri waamue tu kubadilika. Ya, na wasifanye kama wale wenzetu wanavyofanya. Wale wao wanafanyaga biashara kwamba nikitoa hii singo moja hapa nitapiga hela kadhaa. Yeye haangalii kwamba nimeokoka au nini, yeye popote, yeye kambi.
Sawa, asante sana. Mimi nafahamu kwa wewe basi unaendaga kuhudumu kwenye mikutano, semina, lakini pia kwenye makongamano, si ndio?
Ndio.
Nataka kufahamu kitu kimoja tu, lakini pia mtazamaji angependa kufahamu pale ambapo basi huwa mnaalikwa muende mkahudumu kwenye mikutano, kwenye semina, kwenye makongamano, ni vitu gani hasa mwimbaji anatakiwa avizingatie ili basi wale watu waliofika kwenye ule mkutano waweze kumuona Mungu kupitia huduma yako? Karibu.
Vitu vya kuzingatia, kitu cha kwanza kwa mimi binafsi nijizungumzie mimi mwenyewe. Huwa nikipewa taarifa za mwaliko, mkutano au kitu chochote, iwe ni semina, iwe ni ibada ya kusifu na kuabudu, chochote, kwa mimi binafsi huwa napata muda wa kufunga na kuomba, kwa sababu najua unapoenda pale unaenda kuhudumia watu, huendi kucheza show wala nini. Sasa kama unaenda kuimba alafu watu wabarikiwe na nyimbo zako, inakuwa kidogo inasumbua. Lakini kwa mimi binafsi huwa naomba na kufunga ili ninapoenda kufanya kile kitu pale nipate kibali na watu wakipokee. Na pia kwa waimbaji wengine sasa nawashauri ni vizuri tukaomba na kufunga. Waimbaji wengi siku hizi maombi ni changamoto, hatuombi. Waimbaji wengi siku hizi wanatumia sana akili. Sasa ukitumia akili bila kumshirikisha Mungu kidogo unaweza kufeli. Na Roho Mtakatifu ni kila kitu. Yeye huwa anatuongoza kufundisha vitu vingi. Sasa kama hauombi huwezi kumpata Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona watu sasa hivi wana miondoko ya kidunia, staili za kidunia, fasheni nini, hata muda wa maombi hataki aombe aingie rohoni. Maana ukizama rohoni na machozi yanatoka. Sasa mtu hataki hata alie, atafuta makeup zake. Kwa hiyo sasa fashion zimetufanya tumekuwa kimwili sana, yani hatuendi hata na Mungu. Kwa hiyo mimi niwashauri tu tukumbuke ni wapi tulipoanguka, turudi tuende na Roho Mtakatifu.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili anatakiwa aviepuke kabisa. Yeye kama mwimbaji anatakiwa afanye nini ili aepukane na hivyo vitu ambavyo basi vitamfanya aanguke katika huduma yake? Karibu.
Kitu cha kwanza kwa mimi ambacho inaweza kumshauri, kuepukana na marafiki ambao unaona kabisa hawa hawawezi kukusaidia kukua kihuduma, labda wanaweza kukurudisha nyuma au wakakuangusha kabisa, ukamwacha Mungu ukawa labda tu ni mwimbaji kama wanavyofanya wenzio biashara nini, lakini kuepukana na watu kama hao ambao wanakushauri vibaya.
Okay, unajua mwimbaji kama mwimbaji basi huwa anatazamwa na watu wengi, lakini pia jamii inamtazama. Mimi ningependa tu ungetuambia basi kuna umuhimu gani basi wa mwimbaji wa nyimbo za Injili kushiriki katika mambo ya kijamii ikiwemo ile kuandika nyimbo za kijamii. Kuna umuhimu gani kama mwimbaji wa muziki wa Injili kufanya kitu hicho? Karibu.
Kushiriki katika matukio ya kijamii ni vizuri na pia ni muhimu kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sababu sio dhambi. Sababu tupo duniani, huwezi kutenga jamii, utaishi wapi? Labda ukaiunde dunia yako uishi peke yako. Sawa, kwa sababu upo duniani lazima Uiheshimu pia na jamii. Ndio maana unaona hata kwenye harusi na nini huwaga tunahudhuria harusi, huwa hatujali hii ni ya dini gani ya dini gani. Ingekuwa kwenye vitu vya kijamii hatuhudhuria, bali tungekuwa mimi binafsi labda ningesema harusi hii siendi kwa sababu ni ya dini fulani, lakini kwa sababu harusi pia ni swala la kijamii, tunaenda harusi zote, tunahudhuria. Kwa hiyo matukio hata ya kijamii yoyote yale tunapaswa kuhudhuria kikamilifu, maana matukio ya kijamii yapo mengi, kuna misiba, kuna nini, yani yapo mengi sana. Kwa hiyo hatuwezi kujitenga kwa sababu tupo pia duniani, tunatakiwa kuwa waaminifu kwa wale wanaotuongoza, na Biblia pia inatutaka hivyo kuwaheshimu. Kwa hiyo siwezi kusema tu mimi namheshimu Mungu alafu yule anayekuongoza umheshimu, utakuwa labda haupo duniani.
Sawa, asante sana. Pengine sasa kuna vitu vingi basi ambavyo vinaendelea katika tasnia ya muziki wa Injili kwa sasa. Kuna vingine ambavyo basi unaweza ukaviona hivi ukafurahia, lakini kuna vingine ukiviona unasikitika, si ndio?
Yeah.
Ni kitu gani sasa ambacho kinakusikitisha sana katika tasnia ya muziki wa Injili kwa sasa?
Kitu ambacho kinanisikitisha kwa sasa hivi kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, wengi tunaenda kwa fashion, tunaenda kwa kuiga, fulani anaimba na mimi nataka niimbe, hatumsikilizi Roho Mtakatifu. Na ndio maana unaona waimbaji wengi sasa hivi tumekuwa na sifa mbaya kwa sababu ya wale ambao walivamia fani. Yaani mtu yani imeshajulikana kwamba huyu akishakuwa mwimbaji lazima atakuwa na tabia hii, lakini sio kila mwimbaji ana tabia hiyo. Ni wale ambao wao waliiga wakavamia fani. Kwa hiyo sasa unakuta wanafanya vitu ambavyo havitakiwi, yani kwa yani unakuta yani imechafuliwa tasnia, yani imekuwa na msongamano wa mambo ambayo yanaumiza. Ukiangalia unasema hivi hii dunia inaenda wapi? Unaona kabisa mtu anafanya tukio, yani tukio la hatari, na ni mwimbaji na anaenda kanisani. Sasa unabaki unasikitika, hii inakuwaje? Hii inawezekanaje? Lakini imewezekana. Ndio hivyo, na ndio maana nilitanguliza kusema kwamba waimbaji wengi hatuombi. Kwa hiyo tunatakiwa waimbaji wengi tuwe waombaji. Labda basi Mungu anaweza akatusikia, akaweza hata akatuinua. Lakini tusipofanya maombi, tusipokubali kumtafuta Mungu, tusipokubali kumtafuta Roho Mtakatifu, tutaingia humo humo walikopita wenzetu.
Kwa hiyo ni kitu gani sasa au unawashauri nini waimbaji wa nyimbo za Injili kwa sasa wafanye kitu gani?
Cha kwanza mimi ni washauri wamsikilize Roho Mtakatifu. Pia waende sana makanisani. Kuna baadhi ya waimbaji ambao wao huwa hawajulikanagi wanasali kanisa gani. Yaani yeye hajulikani. Jumapili hii yuko hapa, Jumapili ijayo yuko pale, Jumapili nyingine. Yaani yeye mwaka mzima anazunguka, anazunguka, anazunguka. Hicho pia kimeshasababisha matatizo mengi mengi kwa waimbaji na wachungaji. Umeona? Sasa labda ni washauri waimbaji, kwanza ujulikane unasali wapi, unachungwa na mchungaji gani, ili hata mtu anapokutafuta ana shida na wewe akufate wapi, uwe kwa mchungaji gani. Kwa sababu kusema kupigiana simu ndio, sijisikii kukupigia simu, nataka nikutumie barua, unapatikana kanisa gani? Umeona? Sasa hizi yani unakuta mtu ni anazurura mwanzo Januari mpaka Disemba, hajulikani ni kanisa gani. Mimi niwashauri tu waimbaji tujulikane, yani tujue kanisa ambalo unatakiwa kusali, wao watu walijue, uwepo hapo. Umealikwa kwenda sehemu fulani, unaenda, unarudi upo. So kila Jumapili wewe tu una njia, kila Jumapili wewe tu una njia. Hiyo naye imetusababishia tunakufa kiroho kwa sababu hatulelewi na wachungaji wetu. Kule tunapoenda kwenye huduma, unajua wale mtu anapokualika hategemei kukulea sana, anategemea wewe uwape kitu, kwamba anataka apokee kitu kutoka kwako, si ndio? Sasa huwezi kuchungwa sana pale, ila unaporudi kwa mchungaji wako ndio anakuonya kwamba mwanangu, hii usifanye, hii acha, hii fanya, hii acha. Kwa hiyo sasa unapokuwa huna mchungaji, yani hapo ndo maana unakuta watu wanapotea, hawaingii hata rohoni. Umeona? Yeah.
Bila shaka basi watakuwa wamekupata. Nadhani kwa sasa tuzungumzie sasa kuhusiana na huduma yako binafsi, na una muda gani kwenye tasnia hii ya uimbaji wa muziki wa Injili?
Nina muda kama wa miaka 3-4. Yeah.
Na una album ngapi mpaka sasa ambazo basi umeshazitoa?
Na albamu mbili. Na albamu ya kwanza Tayari ni video na inapatikana YouTube na CD pia zinapatikana. Albamu ya pili ni audio.
Karibu sana mtazamaji katika kipengele chako kizuri kabisa na kipengele ambacho unakipenda cha Gospel News, ambapo hapa huwa tunaangazia mengi sana basi kuhusiana na mambo yale ambayo yanajiri, lakini pia yale ambayo yatajiri katika tasnia nzima ya muziki wa Injili. Lakini kwa siku ya leo basi tutazungumzia kutoka hapa hapa nchini Tanzania, ambapo mwimbaji wa nyimbo za Injili anayefahamika kwa jina la Angel Benard anatarajia kufanya live recording na kwenda kwa jina la Hallelujah mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 huko Alabama, US State. Kumbuka ya kwamba basi mwimbaji huyu kumbuka basi Angel Benard ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, na wengi wao basi wanamfahamu kihivyo. Lakini basi mpaka kufikia hapo sina la ziada, na hayo ndio basi ambayo yanaendelea kujiri katika tasnia nzima ya muziki wa Injili. Mungu akubariki sana, endelea kuungana nasi tena kipindi kijacho. Asante sana mtazamaji kwa yeye ambaye basi ulikuwa endelea kutufuatilia mpaka kufikia hapa, hatuna la ziada. Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya mwimbaji Hosiana Moses, langu jina naitwa ni Rita Katula. Lakini kitu kizuri kabisa, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza basi kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa Mikono Salama. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema.